Sasa kuna maneno ambayo ameyasema mtumishi wa Mungu IPM, unajua kuhusiana na pombe, kwamba pombe ni tiba mwilini. Sasa watu wengi sana nimeona wamebisha kwenye video ambayo ameonekana akiongea pale Wasafi, lakini fact thing ni kwamba IPM iko sahihi kabisa. Pombe inategemea na wewe ukinywa kwanza, inategemea wewe ukinywa unakunywa kwa kiasi gani, unakunywa kwenye mazingira gani? Je, unaichanganya na stress, unaji overdose? Kwa staili hiyo lazima pombe itakuwa ina madhara, lakini mimi nadhani mchungaji watu wameisha kumwattack tu, sio sahihi, lakini mchungaji yuko sawa bwana, pombe ni tiba na mimi namsupport. Kwenye Biblia kweli kuna vifungu ambavyo vimeainisha maneno hayo, vinasema kabisa kwamba maisha yafaa nini bila pombe. Sasa mchungaji ameongea pale Wasafi, basi watu wengi sana wameripuka na kumuona kama yeye labda hajui anachokisema au namna gani, lakini fun fact ni kwamba pombe ni tiba, lakini tiba hiyo inategemea umeinywa kwa kiasi gani, kwa lengo gani, na inakupelekea kufanya matendo gani. Kama ni matendo mabaya na ambaye yanakuletea majanga na matatizo aidha kwenye familia mwenyewe, nadhani sio lazima, unaweza ukaachana nayo, lakini ukweli ni kwamba pombe ukiinywa kwa kiasi inaleta furaha mwilini na ni tiba kama anavyozungumza. Kwa hiyo tuendelee kuconsume japo kwa kiasi, au sio? IPM iko sahihi jamani, acheni kumsema sema vibaya.